Tunaimarisha vipi timu zetu? Tunaimarisha kwa ajili ya msimu ujao kwenye ligi au tunaimarisha kwa ajili pia ya mashindano ya kimataifa? So yes, naelewa ugumu wake ulivyo.
Unaona nafasi kubwa sasa vilabu vyetu kama vikipata nafasi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa?
Tumeshawahi kuwa na nafasi ya kujiandaa na hatujawahi kufanya vizuri kama hivyo tunavyohitaji. Kwa hiyo najua watajitetea hivyo, lakini msingi unabaki pale pale. Tumeshawahi kuwa na nafasi ya kutosha. Timu ambayo imefanya vizuri, ambayo ilikuwa inajitahidi ni Simba peke yake. Kwa hiyo kusema kwamba watafanya vibaya ni kwa sababu ligi imechelewa kuisha. Tushawahi kumaliza ligi mapema, lakini tukashindwa kujiandaa vile vile.
Saido jana alienda mazoezini Yanga, aliwaaga wachezaji wenzake. Binafsi unaiona nafasi kubwa ama pengo kwenye kikosi cha Yanga kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza?
Pengo itategemea na nani ambaye atakayesajiliwa kwenye nafasi yake. Wachezaji wanakuja na kuondoka katika timu. Kuondoka kwa Saido sio issue. Issue ni nani ambaye atakayeziba pengo lake. Na siku zote watu huwa wanakuja kuhoji baadaye. Na hii sio tu Tanzania, watu wasielewe vibaya. Hii ni duniani kote. Mchezaji fulani anaondoka, okay, ameondoka. Mbadala wake akiwa mzuri watu wanamsahau yule aliondoka. Mbadala wake akiwa asipofanya vizuri, watu wanaanza kuhoji kwa nini yule aliondoka? Kwa nini mlimuuza? Kwa nini mlisubiri mkataba wake uishe? Kwa nini hamkumpa mkataba mpya? Kwa kuondoka kwa Saido, ingekuwa tu anaondoka, asingeweza kucheza Yanga milele. Yaani ingefika stage angeondoka. Issue ni nani mbadala wake. Kwa Yanga wakisajili mchezaji ambaye ataenda kuziba pengo lake na akiwa mzuri, watu watasahau kuhusu kwa Saido. Ni kama vile ilivyokuwa kwa Mukoko. Nafikiri msimu uliopita ndo alitoa tuzo ya mchezaji bora wa Yanga. Kwa hiyo Mukoko ameondoka na nafasi yake Bangala na Aucho. Kila mtu kasahau Mukoko. In case Yanga wangesajili wachezaji ambao hawako katika level ya Mukoko, watu wangeanza kuhoji kwa nini Mukoko amemruhusu aondoke. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa hivyo. Mbadala wake ndio atakayeelezea zaidi yule aliondoka.
Vaa viatu vya usajili kwa upande wa Yanga. Binafsi ungepata nafasi ya kusajili kwenye kikosi cha Yanga kwa jinsi performance yao msimu huu, ni sehemu gani ungeweza kuongeza wachezaji?
Nafikiri wanahitaji center back mwingine kwa sababu kwa jinsi inavyoonekana ni kama vile Nabi bado hana uhakika na Shaibu pamoja na Baka. Na ndio maana hata akikosekana Jobu ama Bakari anamshusha chini Bangala, ambaye Bangala of course ana uwezo wa kucheza sehemu zote mbili, kwenye kiungo na kwenye safu ya ulinzi. Lakini kama mechi nyingi amecheza kwenye sehemu ya kiungo, alafu kama wewe ni Shaibu ama Baka unaona anakosekana Jobu ama Bakari, alafu kocha anamrudisha Bangala baadaye na wewe uko kwenye benchi, haitumi ujumbe mzuri. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanahitaji labda center back mwingine wa kuweza kuchallenge wale wawili, kuchallenge vizuri. Yaani kwamba unamchukua center back ambaye Jobu pamoja na Mwamnyeto anaona hapa kazi ninayo, naweza nisicheze. Kwenye fullback wa kushoto kipindi ambacho anakosekana Kibwana, alafu kama wewe ni Yasini ama ni Bryson, unamwona kocha anamshusha kiungo mshambuliaji Faridi Musa kucheza fullback wa kushoto, it's not good. Sio nzuri. Yaani kama wewe ni Yasini ama Bryson unaona sio sawa. Kwa hiyo I don't know nini watachokifanya kama watahitaji. Binafsi nafikiri wanahitaji upande wa kulia, unamwona Juma alivyo. Kwa hiyo wanahitaji maybe level ile upande ule wa kushoto. Of course watacheza kimataifa, kwa hiyo wanahitaji hizo levels. Kwa hiyo naweza nikasema center back, full back wa kushoto kwenye wings zile zote mbili. Of course Saido anaondoka, kwa hiyo kule manake mbadala wake. Sijui kuhusu Yakuba baada ya kupona kama atakuwa katika level ile ile. Nafikiri kabla hajaumia alikuwa katika level nzuri. Kwa hiyo nikasema labda maximum au minimum Yanga wanahitaji kama wachezaji wanne kwa mtazamo wangu mimi, center back, full back, winger pamoja si unajua Makambo, wakati wanafanya usajili wa Makambo na Mayele, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa Makambo, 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 kwa sababu Mayele walikuwa hawajamuona sana. Lakini baada ya Mayele hivi kuperform, kwa vipi kuhusu Makambo? Atahitaji nafasi zaidi ama watahitaji mchezaji mwingine? Kama watahitaji striker mwingine wa kuweza pia kumchallenge pia Mayele na Makambo pale wabaki. Kwa cha msingi kwanza itategemea wangapi wanaondoka. Kwa sababu haiwezekani kila msimu unasajili wachezaji 8 9 8 9, haiwezekani. Kuna mahala tunasema unajenga timu, afu kuna mahala tunasema unaimarisha timu. Kwa ulipojenga timu, msimu unaofuata ni kuimarisha sasa. Wapi na wapi unaenda kuimarisha? Haiwezekani kila msimu unajenga, unajenga, unajenga. Kwa natarajia kwa msimu ujao Yanga itakuwa ni kuimarisha timu yao kutoka katika msimu huu. Tayari ule uti wa mgongo wanao kwamba Diarra, Bakari, Bangala na Aucho, Mayele.
Kwa unaimarisha sasa katika ule uti wako wa mgongo, nani na nani ambao wanaenda kuja na ambao unaimarisha. Usisajili mchezaji ambaye ukitaja kile kikosi cha kwanza cha Yanga, sajili mchezaji ambaye hao wachezaji wakienda likizo wakiangalia simu zao hivi wanaona msimu ujao nina shida, kuliko anaangalia simu hivi afa anaifunika anaona hamna issue, nitaendelea kucheza. Kwa hiyo anatakiwa katika hao wanne unasajili wachezaji wanne possible ambao wana uwezo wa kuingia kikosi cha kwanza, sio wa kwenda kujazia mashimo kwenye bencha. Wale ambao unajua hawa kikosi cha kwanza wanaweza kaingia. Kwa hiyo kitachobaki ni uwanja wa mazoezi, wachezaji kukompiti na kumpa shida mwalimu nani na nani wanatakiwa wacheze.
Pressure sasa hivi imeendelea kuwa kubwa sana kuhususan kwenye mitandao kuhusiana na usajili wa Aziz Ki. Jicho lako lilimuona Aziz Ki akiwa anacheza. Binafsi unaona vilabu vyetu vinavyoshindana kwa Aziz Ki ni mchezaji ambaye anastahili kushindaniwa hivyo kama wao wanavyoshindana?
Ni mchezaji mzuri, ni kweli mchezaji mzuri, serious kweli ni mchezaji mzuri. Nafikiri timu yoyote ambayo atakayompata atakuwa anapata mchezaji mzuri. Yes, inawezekana mechi mbili hazitoshi, lakini bado unaweza ukamwangalia mchezaji kwa mechi 50 na akija kwa usajili, kwangu mimi huwa naonaga ni kamari. Yaani unaweza ukamsajili mchezaji mzuri akaja kwako asiperform vizuri, afu akishaondoka akaenda timu nyingine akaperform vizuri. Unaweza ukamchukua mchezaji ambaye katika hiyo timu nyingine alikuwa perform vizuri, akaja kwako boom, akawa mchezaji mzuri. So ni kamari, lakini ukimwangalia of course ni mchezaji mzuri Aziz Ki. Nafikiri kwa timu yoyote ambayo atakuwa na msajili wanapata mchezaji mzuri. Kupata mchezaji mzuri haimaanishi ataperform vizuri kwa timu yako. Unaweza ukamsajili mzuri kwa timu yako asiperform vizuri. Unachoombea ni kwa sababu mzuri akija kwako aperform vizuri.
Turudi kwa upande wa Simba, tumeona kuna taarifa kwamba huenda wamemsajili Nasoro Kapama kutoka pale Kagera. Nafasi yake Nasoro Kapama ndani ya kikosi cha Simba, kuna watu wameanza kuleta mnong'ono bwana, astahili kuwepo, tunahitaji wachezaji wengine wa kimataifa. Jicho lako linaonaje?
Huwezi ukasajili wachezaji wote wa kimataifa, kuna limitation, si ndio? Kanuni ipo. Kwa hiyo ni lazima pia utasajili na wazawa. Nafasi yake itategemea na yeye mwenyewe performance yake anayoonyesha. Akionyesha performance nzuri atacheza. Asipokuwa performance nzuri, Banda si mchezaji wa kimataifa, lakini Kibu anacheza mbele yake, si ndio? Kwa hiyo tegemea labda Kibu kwa sababu ni mzawa akae nje acheze Banda, lakini unaona jinsi gani ilivyo. John Bocco katika hizi mechi za hivi karibuni umeona fomu yake imerejea, anaweka wachezaji wawili wa kimataifa bench. Kwa hiyo kwangu mimi, yani kimataifa au sio kimataifa, yani ni wewe performance yako. Kwa hiyo Nasoro tunaongea, I don't know, akionyesha level nzuri kocha akaona anatakiwa kucheza atacheza. Nafikiri mchezo bwana, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Yaani hauchezwi sijui chumbani au wapi, uko hadharani. Ukionyesha level nzuri you play, kama level iko ya chini utaendelea kwa bench.
Tumalize, unaliona deni kubwa
Nafikiri hata mashabiki wenyewe wanajua, hata stahili, yani mimi sitakiwi kusema, mimi wenyewe tu wanajua kwamba timu yao wanatamani ifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Nafikiri hiyo ndio step inayofuata. Sio kwamba eti watakuwa mashabiki sio wajinga eti kusema tunataka timu yetu ichukue ubingwa wa Afrika. Ikitokea ni bonus, lakini watakuwa wanataka kuona tufike hatua ya makundi, kwa sababu wanaona Simba wameweka ile standard ya kufika robo finali. Na kama Yanga wakishindwa kufika hata robo finali, mashabiki wenzao watawacheka, watawaambia mnashindwa hata kufika robo finali. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi mashabiki wa Yanga, ili kuepuka labda ule utani kutoka kwa watani wao, watakuwa wanaona angalau tufike robo finali. Na kwa jinsi wanavyosajili ni possible unaweza ukafika hapo robo finali, ni mipango tu na kocha jinsi anavyoicoach team na aina ya wachezaji wanaokuwa nao. Kwa hiyo ilipo akitoka raundi za awali hivi, nafikiri kutakuwa na maswali mengi sana magumu yataulizwa bila majibu.
Na kocha, niseme asante.